Hivi punde umetamatika mchezo wa Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Namungo Football Club, mchezo ambao Dar es Salaam Young Africans wameweza kuchukua pointi moja, vivyo hivyo kwa Namungo Football Club wameweza kuchukua pointi moja. Lakini kubwa lililotokea katika mechi hiyo ni utata wa penati waliopata Dar es Salaam Young Africans, kwani watu wengi wamekuwa wakidauti kuwa sio penati halali na watu wengi wameweza kuichambua penati hiyo, lakini Wasafi FM nao walipata wasaa kuichambua penati hiyo katika kipindi cha Sport Court, na twende tukaangalie ambavyo waliweza kuichambua penati hiyo.
Mwamuzi akasema ni penalty kwa mtazamo wake. Dramatico, vijana wa Namungo anasema referee haikuwa sawa. Bila shaka Hamisi Swalehe, kuna sekunde za kuhesabu tukio kubwa hapa katika uwanja wa Ilulu, dakika 81. Godfather wa Bujumbura Antibiotic Saido Ntibazonkiza, 1-1 on scoreboard. Said Ntibazonkiza ana warejesha wananchi kwenye tabasamu ndani ya scoreboard, wananchi wakishangilia kwa furaha sana kwamba we are back on scoreboard, 1-1.
Yes, sasa ni wasaa wa kutazama mchezo huu na tunaanzia hapa. Anwar Binde, penalty ama sio penalty?
Au ukiangalia marudio ya picha kwa sisi ambao tulikuwa kwenye TV unaona kabisa ile ilikuwa ni clean, sawa, clean tackle ambayo mchezaji wa Namungo ameifanya, ameublock mpira lakini Faisal Toto akawa amedive.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sisi ambao tuna faida hiyo ya kurudia, unaona kabisa, na hata ukiangalia jinsi ambavyo amedive Faisal, huoni kama kulikuwa kuna contact yoyote kati ya beki pamoja na kumgusa Faisal zaidi ya kugusa mpira. Kwa hivi vitu ndio vinafanya controversies zinakuwa nyingi na vinafanya tuanze ku evaluate marefa na kuongea mambo mengi ambayo sometimes walikuwa wanaweza kuyazuia, kwa sababu ili sasa hivi mimi naamini ili kuifunga Yanga na Simba, option zote za mpinzani hasa timu za kati kuja chini ziwe zimeisha.
Ndio.
Manake penalty wao wamekosa, kadi nyekundu imetoka. Hiyo ndo marefa wetu tumefikia huko kwamba tuamini hivyo kwamba ili kufunga kihalali hizi timu kubwa mbili lazima, kwa sababu angalia jana kadi nyekundu ilikuwepo, sawa eh? No, jana kulikuwa kuna penalty, si ndio hivyo? Mechi iliyopita Namungo, mechi iliyopita ya Ruvu, zote mechi mbili mfululizo watu wanapata penalty. Sawa, ni kadi nyekundu.
Zilikuwa zistahili.
Ya, ni kadi nyekundu halali. Sawa, lakini penalty mara nyingi zinakuwa controversial kwa sababu the same scenario ambazo timu pinzani zinapata kwa majiant, penalty zisipotolewa tunaona kawaida.
Ndio.
Mfano
Jana Morrison ile ilikuwa penalty si penalty?
ilikuwa tuta ya wamenyimwa.
Wamenyimwa.
Sawa.
Sasa
Mimi ninachoongelea hizi timu ndogo, sawa, zinapata matukio kama yale, lakini unaona kabisa hata nguvu ya kuclaim penalty tunachukulia poa.
Yeah.
Kikoti so tuta lile leo, yeah.
Kikoti sijaona penalty
Ni amebakia 1v1 na nani? Na Diarra.
ya Kikoti, so penalty for me ile ya Kikoti, yeah.
Ilikuwa so penalty. Mimi kwangu ni clear penalty.
Sawa.
Kwa sababu Mwamnyeto ametoka nyuma, ule mpira na umbele, ametaka kuupiga kamdisturb, kaanguka na mpira hakuugusa. Sawa. Kwa hiyo mimi kwangu kwa penalty si penalty.
Nimesha kuelewa kwamba wakati mwingine hizi timu za madaraja ya kati wanapocheza na hawa wakubwa hawa, inawezekana ikawa inatokea kabisa kwamba ile ni penalty, lakini kwa sababu ni wakubwa, kuna ile hali fulani hivi baadhi ya waamuzi, maana sio waamuzi wote, baadhi ya waamuzi wana ile hali ya kuminyia. Sasa tuhamie kwa Nasir Alfani, wewe unasemaje? Kwa ile ilikuwa penalty ama sio penalty?
Haikuwa penalty kwangu. Nafikiri mchezaji wa Namungo hakumgusa kabisa Faisal, aliugusa mpira. Na kwa akili ya kawaida kabisa Faisal alikuwa analiface goal. Mchezaji wa Namungo anapambana mpira urudi nyuma uende kwenye goal la Yanga.
Okay. Okay.
Angekuwa hakuugusa mpira, amegusa mwili wa Faisal, ule mpira ungeendelea kuelekea kwenye goli la Namungo ama ungetoka nje.
Lakini ukiangalia ule mpira ulikuwa unaondoka golini kwa Namungo, maanake ule mpira tayari ulikuwa umeguswa na mchezaji wa Namungo, alikuwa ameurudisha nyuma hivi kiasi fulani. Kwa hiyo kwangu mimi haikuwa penalty, alikuwa ni makosa ya referee. Lakini kwenye hilo hilo tukio la penalty tena likaja kutokea kosa jingine. Kwenye upigaji wa penalty kuna wachezaji karibia 7 kama sio 6 waliingia kwenye eneo la penalty area kabla ya Saido hajashoot ile penalty kick. Kwa hiyo ilikuwa ni kosa jingine, na ukiangalia vizuri referee alikuwa yupo kwenye eneo ambalo alikuwa anaona, na obvious inapopigwa penalty referee lazima awepo kwenye eneo ambalo atakuwa anaona situation nzima. Maana kuna kama ile kushtua hivi, uruhusiwi kumtishia goalkeeper. Kwa hiyo referee lazima awe anaona. Lakini hata referee msaidizi pia alikuwa kwenye eneo ambalo alikuwa anaona. Sasa ulikuwa unajiuliza labda wachezaji zaidi ya 6 wameingia kwenye eneo la penalty area, alafu ile penalty haikurejewa kwa nini? Kwa hiyo hata ile penalty yenyewe ilipopigwa ya Saido ilikuwa batili. Kwa hiyo kwangu mimi penalty haikuwa sahihi, lakini hata penalty ambayo aliipiga Saido naamini ni penalty ambayo ilitakiwa irudiwe pia.
Nadhani wahusika wameona, na kama wameona mwamuzi wa mchezo huu katika hali ya kawaida tu, ripoti itakapotolewa basi tutapata taswira ambayo inamuonyesha kabisa mwamuzi wakati ambaye amechezesha mtanange huu anastahili kupata adhabu. Anastahili kupata adhabu, lakini tuziachie mamlaka husika. Sasa achana na mwamuzi haya, tumweke pembeni mwamuzi wakati wa mchezo wa leo. Tayari kuna sehemu amepepesa pepesa, ametikisika. Amefanyeje? Ametikisika tikisika, ameyumba yumba.
Ameyumba.
Sasa kama ameyumba yumba, Nasir Alfani wewe.